Na mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja naye Rais William Samoei Ruto wameweza kuondoka hapa nchini, kila mmoja akiwa anaelekea katika ziara zake za kikazi. Tukianzia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea Bujumbura, Burundi, ambapo anakuja kupatana na kikao cha African Union ili kuja kuzungumzia masuala ya kuweza kuleta amani katika taifa la Kongo. Uhuru Kenyatta, mpenzi mtazamaji, iweze kukumbuka kwamba yeye ndiye chairman wa kuweza kuleta amani katika taifa la Kongo, taifa ambalo wanajeshi wa Kenya waliweza kutumwa hapa nchini kuelekea huko kuweza kutuliza amani pamoja na kuweza kuvunja vunja zile nguvu za kikundi cha M23 na kuweza kuhakikisha kwamba taifa hilo linajipata ama linajipatia uhuru kamili. Upande mwingine, Rais William Samoei Ruto naye ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea katika taifa lile la England kuja kushuhudia maapisho ya rais ambaye aliweza kuchukua mamlaka mapya, ambapo Rais William Samoei Ruto aliweza kupewa mwaliko kamili kama mgeni mashuhuri. Pia mpenzi mtazamaji, Rais William Samoei Ruto baada ya kikao hicho upande wa England anatazamiwa kuja kuondoka upande huo wa England na kuweza kupepea moja kwa moja kuelekea taifa la Israel kwa ziara ya siku 3 ya kikazi. Pia rais wa taifa hilo la Israel aliweza kumpea Bwana Rais William Samoei Ruto mwaliko. Netanyahu aliweza kumpea Rais William Samoei Ruto mwaliko kuweza kutembelea taifa lao na kuweza wanaita benchmarking, kisha kuweza kusign documents za kuweza kuleta maendeleo katika taifa la Kenya. Hivyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuondoka hapa nchini kwa kuweza kutumia ndege la kijeshi la ambalo unaona, na pia Rais William Samoei Ruto naye ameelekea England.